Ya, habari zenu guys, mi niko mzima sana, nashukuru Mungu. Natumai pia nyinyi mko wazima. Ya, nataka kuongea na sijui na wasichana ama vijana ama nani, wafanyikazi wa nyumba. Nataka kuongea na wafanyikazi wa nyumba. Nataka niwaulize swali. Wakati mnatoka tu kwenu ama kwako, unasema unaenda kazi, unaenda kufanyia mtu kazi. Unakuanga una expect kuenda kufanya kazi gani? Unakuanga unataka kuenda kufanya kazi gani? Juu, kama unaenda kulea mtoto, kama unaenda kufanya kazi ya nyumba, kama unaenda kufanya nini? Kuna msichana huyo huyo mnayemuona anakulisha mtoto mguu, anabembeleza mtoto na mguu. Kweli jamani, watu wangu, kama wewe ni mwanamke unazaa, si ukuwe na huruma, kuwa na huruma. Hata kama utapatwa na mdozi wako, kama unafanyia hivyo mtoto, unafanyia hivyo mtoto wake, si ndio? Ni huruma sana mtu wangu, ni huruma. Hata kama ni mimi nikupate uko na mtoto wangu, nimekuachia mtoto na unamulisha mguu, unamulisha vidole, unamulisha vitu zenye hazifai, sababu umemweka kabisa kwa mtandao, unataka uonekane. Hii nayo inatisha, inatisha sana. Huyu msichana ni Muuganda. Kuna msichana Muuganda, story yake inatembea sana, anatesa watoto wa Waarabu kabisa, anatesa mtoto wa Mwarabu mpaka ukiona ni huruma. Ni huruma sana, ni huruma. Alafu tukiona majeneza na maiti zikielekea Kenya, watu tunaanza kusema ati oh, Waarabu wanatesa wafanye wa Kenya, Waarabu wanatesa wa Kenya, wanatesa wafanyikazi, na sisi wenyewe ndio tunajitakia. Hatutaki kuchunguza tujue huyo msichana alikufa aje, huyo mama alikufa aje. Hatutaki kujua. Sisi ni kuanza kulaumiana tu, oh, watu wetu wanakufia Saudi, watu wetu wanakufia wapi? Huyo msichana ni Muuganda. Huyo msichana ni Muuganda mwenye anatembeza picha ya mtoto wa Mwarabu akimulisha mguu, akimbembeleza na mguu. Si ni huruma sana? Mjue mnazaa, nyinyi ni wanadamu, mnazaa mtoto wa mwenzako, muone kama mtoto wako. Mbona unalisha mtoto wa mwanamke mwenzako mguu? Unatesa mtoto wa mwanamke mwenzako na unakula pesa, unapewa pesa, unakula, lakini unaharibu mtoto wa mwenzako. Mbona usilinde tu mtoto wa mwenzako vizuri? Mbona usilee mtoto wa mwenzako vizuri haki?